Na mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wetu wa YouTube, na kama ambavyo unatufuatilia vizuri kabisa wana Jugo Media, basi siku ya leo imekuwa ni siku ya simanzi na masikitiko katika parokia hii ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na ikiwa ni kwamba yule ambaye tulikuwa tunampenda sana ndugu yetu John Liveti Libongi ambaye alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha Radio Tumaini pamoja na Television Tumaini, leo hii basi ametutoka. Na baada ya misa hii ya kumsindikiza na kumwombea mpendo wetu, basi tunapita kidogo kuweza kusikia wale ambao walikuwa pamoja naye, ambao walikuwa karibu naye, ni yapi ambao wanaweza kuongea kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Niko naye hapa pembeni baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, kwa majina yako waweza kujitambulisha na watazamaji waweze kukujua.
Naitwa Maingu Sebastiani Vincent.
Ndio.
Natokea San Joseph, naimba kwaya pale San Joseph.
Na ni uko kama nani kwenye kwaya?
Pale ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kwaya.
Ni mwenyekiti wa kwaya. Ndugu yetu John Liveti Libongi, tukiangalia historia yake tumesikia katika wasifu alikuwa ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wewe kama mwanakwaya waweza kumzungumziaje mpendwa wetu huyu ambaye leo ametutoka?
Aisi ni masikitiko makubwa sana, tumempoteza John Liveti. Kiukweli alikuwa ni mwanakwaya mahiri na amehudumu katika kwaya katika parokia ya hapa Magomeni kwa muda mrefu kidogo. Binafsi nimemfahamu kwa muda mrefu, na baada ya kuwa kiongozi makamu mwenyekiti wa UKWAKATA jimbo miaka ya nyuma, tumeshirikiana naye kufanya naye kazi vizuri sana. Hasa na wakati mwingine kama alikuwa ni mtangazaji, alikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu sana na kwaya zetu. Amewahi kuja pia San Joseph, tukashiriki naye mipango mingi sana, na kwa kweli alikuwa ni mtu mmoja mshauri sana pia kwa kwaya yetu ya Familia Takatifu San Joseph. Binafsi tumepoteza mwanakwaya mahiri, kiongozi mahiri na mtu mwema na mcheshi na mwadilifu katika utume wa uimbaji.
Na mpendwa wetu kama ambavyo umemwelezea, basi kwa juhudi nyingi ambazo alikuwa akinifanya, lakini wengi leo ametokea wakimuenzi katika lile neno lake la kwamba yeye aliye mdogo kati ya wadogo wote, na akisisitiza kwamba falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Kwako wewe usemi huu unabaki kwa picha gani na unauelewa kama usemi wa namna gani kwako?
John Liveti alikuwa mnyenyekevu kweli kweli, kama ambavyo falsafa yake ilivyokuwa ikitamka, alikuwa mnyenyekevu. Na wakati mlipokuwa mnapanga naye mipango, tulikaa naye vikao mbalimbali. Kuna mwaka fulani tulishiriki tamasha la miaka 150 ya uinjilishaji jimbo la Dar es Salaam, na John Liveti alikuwa ni makamu mwenyekiti, tulishirikiana naye vizuri sana. Kwa kweli kama kulikuwa na jambo alitakiwa alifanye na watu wote, John Liveti alikuwa ni wa kwanza kulifanya kama kiongozi. Kwa hiyo ina maana alikuwa anaishi ukweli wa falsafa yake kwamba yeye ni mdogo katika wadogo wote. Kwa kweli alikuwa ni jamaa mmoja mnyenyekevu sana na mtumishi wa watu. Kitu ambacho ulitegemea John Liveti atume watu alikuwa anafanya mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa ni mtumishi wa kweli na mwimbaji ambaye kwa kweli roho ya uimbaji ilikuwa ndani yake.
Asante sana, nashukuru sana baba, nami nikupe pole kama miongoni mwa marafiki na jamaa ambao tumekutwa na msiba huu. Lakini nikiendelea basi zaidi, nitaendelea kupata mengine zaidi toka kwa wengine, nami nikutakie siku njema kabisa.
Asante, asante.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusikia machache kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na msiba huu ambao umetukuta siku ya leo. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu.